Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Matukio ya ukatili wa kisaikolojia na kimwili yametajwa kuwa miongoni mwa matukio yanayoongoza kutokea katika mkoa wa Mwanza. Akizungumza mara baada ya kukabidhi nyaraka kwa katibu mpya wa kampeni ya kupinga ukatili mkoa wa Mwanza inayojulikana kwa jina la Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania Smaujata iliyofanyika jana jioni Julai 9 mwaka 2023 katika ukumbi wa jiji la Mwanza, Katibu Idara ya Uchumi, Mipango na Miradi Smaujata Tanzania Revocatus Kahilima amesema katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Juni 16 mwaka 2022 hadi Juni 16 mwaka 2023 ambacho amehudumu kama katibu wa kampeni hiyo mkoa wa Mwanza, matukio ya ukatili wa kimwili na kisaikolojia yamekuwa yakiwatesa wakazi wa mkoa huo kutokana na ukosefu wa elimu.
Aina ya ukatili ambayo inaripotiwa sana ndani ya mkoa wa Mwanza kutokana na sisi tunavyofanya kazi katika jamii ni ukatili wa kimwili na ukatili wa kisaikolojia. Ninapozungumzia ukatili wa kimwili ninamaanisha nini? Watu wengi wanakuwa wanapigwa, wanakatwa mapanga, wanauawa, wanafanyaje. Ule ni ukatili wa kimwili ambao haupendezi, maana mtu anakuwa anadhulika kutoka jinsia moja kwenda kwa jinsia nyingine bila kuwa na ridhaa yake mwenyewe. Kwa hiyo ukatili huu ni ukatili ambao haupendezi. Pia ukatili wa kisaikolojia. Huu ukatili wa kisaikolojia pia ni ukatili ambao umewaathiri sana, especially wanandoa.
Naye katibu mpya wa kampeni hiyo mkoa wa Mwanza Hashimu Ramadhani amewataka wananchi kuwa makini katika malezi ya watoto wao ili kupunguza matukio ya ukatili.
Rai yangu ni kwamba ni wasihi wazazi, ni wasihi walezi, ni wasihi walimu popote pale walipo, hasa wanapokuwa na wanafunzi, watoto wetu wadogo, kuna mambo mengi mbalimbali yanaendelea ambayo sio mazuri. Lakini pia ninawasihi watu wenye kumbi za starehe, kwa maana ya kwamba maklabu, lakini pia kwenye fukwe za bahari, sehemu za kwenda kuogelea, watoto wanaenda kuogelea, kumbe katika ile maji wanapokuwa wanaogelea kuna vitendo vya ajabu vinafanyika. Kuna watoto wanafanyiwa vitendo vya ngono mle mle kwenye maji, akikataa, akijaribu kuwa mkali, basi anamwambia atamtosa kwenye maji. Kwa hiyo kuna vitendo vinaendelea, wazazi wanapowapeleka watoto kwenye maziwa kama hivyo au kwenye fukwe za bahari, basi wawe makini kuwafuatia watoto wao kuhakikisha wako salama walivyoenda na kurudi nao salama majumbani mwao.
Kwa upande wake, afisa tarafa wilaya Nyamagana Danti Kombe amewataka wananchi na mashujaa hao wa kupinga ukatili kuunganisha nguvu pamoja ili kupambana na matendo ya ukatili katika jamii.
Lakini pia tusiache kudumisha uzalendo wetu, tusiache kuungana kwa pamoja ili kuweza kusimamia mambo yote yanayosababisha ukatili katika jamii zetu yasiwepo. Kataa ukatili.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.